Naam, mtazamaji wa Manara TV, zoezi lilotoka hivi sasa ni kupata chakula cha mchana. Baadhi ya viongozi wa serikalini wastaafu na ambao walikuwepo madarakani wamejitokeza siku hii ya leo kuaga mwili wa marehemu, lakini kulia kwangu ni baadhi ya ndugu wa marehemu William almaarufu kama Lemutus. Wana lipi la kusema kuhusiana na ndugu yao ambaye amewaacha na wakiwa hapa kumwombea aweze kupumzika kwa amani. Mama kwema?
Kwema, mzima, asante.
Mzima? Pole sana. Unajisikiaje takriban siku ya pili msibani kuhakikisha kwamba ndugu yako kipenzi chako William John almaarufu kama Lemutus analala mahali pema peponi?
Najisikia vibaya na naumia sana. Ndugu yangu alikuwepo mtu mmoja mzuri sana, alikuwepo mtu wa watu, alikuwepo anapenda watu, alikuwepo hana kinyongo na mtu, kila mtu alikuwepo mtu wake. Tunaumia kwa kweli, tumepoteza jembe, tumepoteza mchapakazi, hatuna la kusema.
Una takriban kama muda gani ama tuseme mara ya mwisho wewe kuongea na marehemu ilikuwa lini na mazungumzo yenu ya mwisho yalikuwa ni aina gani?
Kama marehemu kwa kweli mimi nilimuona mwaka jana, nilienda Dar nikamkuta kipindi hicho alikuwepo anaumwa hospitali, tulienda kumuona yukopo na babu yangu, tulimkuta hali yake ni nzuri, namshukuru Mungu aliruhusiwa akaendelea na afya yake njema.
Binadamu wanafanya mambo mengi sana katika uhai wao. Kwa upande wako, kama unavyosema Lemutus alikuwa ni kaka yako mchapakazi, ni kipi hasa kwa upande wako hauwezi kukisahau kutoka kwake?
Niliwahi kwenda Dar tukakutana na kakaangu, niliwahi kumwambia kakaangu mimi na matatizo, wadogo zangu hawaendi shule. Kakaangu aliwahi kunisaidia fedha kiasi 200,000, sitokuja kusahau hicho. Ndio maana naumia sana. Mimi ni yatima, yeye ndo alikuwepo kama msaada kwetu wa kututetea sisi. Wazazi wangu wote wametangulia mbele za haki, nimebaki mimi, ndo alikuwepo yeye ndo msaada wangu.
Pole sana mama.
Asante.
Yes, naam, kama unavyoona mtazamaji wa Manara TV, ni hali za ndugu wa mfiwa William almaarufu kama Lemutus. Kila mtu ana lake la kusema kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, anasaidia kila mtu mwenye uhitaji, mchapakazi na kuweka na kuhakikisha kwamba kina mama wote ambao wanaonewa basi anasimamia mbele, kwa sababu yeye alikuwa anafahamika kama mtu mwenye usimamo, kwa sababu alikuwa na uhakika wa kile ambacho anakisemea. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Kwema.
Mzima kabisa.
Wazima.
Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Regina Maleshela.
Pole sana.
Asante.
Mama, takribani siku 3 tangia upate taarifa za msiba. Kwa upande wako ulikuwa katika hali gani baada ya kujua kijana wako, mtoto wako, kaka yako amekuacha?
Kwa kweli mimi ni yangu wangu nilijisikia vibaya sana kwa sababu nilivyopata taarifa hiyo nilistuka, na nilikuwa ni mtu wa kwanza kupewa taarifa, na mzee wetu alikuwa amekwenda kutibiwa macho Moshi, wakanipigia simu kwamba nani William amefariki. Kwa kweli kuna baada ya mwezi mmoja nilisikia alikuwa anaumwa, lakini baadaye wakaniambia kwamba amepata nafuu, tukawa tumefurahi kwa kupata nafuu, tukasema Mungu ambariki, tuendelee kuishi naye. Juzi ndio wanatupigia simu kwamba keshafariki. Kwa kweli nijisikia vibaya sana.
Una takribani muda gani mara mwisho kuongea na marehemu?
Kwa kweli nilikuwa bado sijaongea naye, nilikuwa na muda, tuliongea naye mwaka jana, tulikuwa kwenye msiba mmoja uko Chalinze, Chalinze Nyama. Toka hapo tulivyoachana ndio juzi tena wananiambia ya msiba.
Kumbukumbu gani hasa hauwezi kuisahau kutoka kwa marehemu?
Kumbukumbu siku hiyo tuliongea vizuri, tunasalimia wakinango karibu Dar es Salaam, tunasema asante na hatujaenda kumtembelea tena tunasikia kifo.
Hakika Lemutus ni kipenzi cha watu, kipenzi cha akina mama. Amewasaidia akina mama wengi sana ambao walikuwa wanahitaji mtu wa kuwasemea, hususan kwenye mitandao ya kijamii. Amefanya mambo mengi sana. Kwa upande wako wewe unachukuliaje hili swala? Unamchukuliaje Lemutus baada ya kusimamia kidete kuhakikisha wakina mama wote wanapata haki zao?
Kwa kweli alikuwa akasimamia kidete kwa kupata wanawake tupate haki zetu.
Lakini kwa sasa hivi limekuwa ni pengo kubwa sana, hata kwa familia ni pengo kubwa sana, tunasikitika sana kutokana na kifo cha marehemu.
Pole sana mamangu, Mungu akufanyie wepesi.
Asante, tumshukuru Mungu.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, ni baadhi ya maneno ambayo yameweza kusemwa na ndugu ambao walikuwa na ukaribu sana na marehemu William almaarufu kama Lemutus. Manara TV bado tunaendelea kukugusia karibu kabisa ndugu jamaa na marafiki, ili uweze kufahamu Lemutus alikuwa ni mtu wa aina gani na ni historia gani ama alama ipi ameweza kuiacha enzi ya uhai wake. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Amani Ndimbo, na hii ni Manara TV.